Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 19 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Jaji wa wote walio hai. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Enda nasi tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na ile aya ya 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Chini ya uvuvio wa Shetani, Wayahudi walichagua mtu ambaye ni jambazi na muuaji badala ya Kristo. Na kwa kuchagua kushikamana na mtu huyu, walijiweka wenyewe kifungoni kwa ajili ya hukumu ya siku ya mwisho. Pilato alisema akimlenga Kristo, tazameni mfalme wenu. Lakini kwa sauti iliyodhamiria, makuhani wakuu na wazee walipiga kelele, mwondoshe, mwondoshe, msulubishe. Pilato alisema, je, nimsulubishe mfalme wenu? Na wakuu wa makuhani walijibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Yohana Mtakatifu sura ya 19 aya 14 na ile aya 15. Na Pilato alimkabidhi kwao yule ambaye alikuwa amemtangaza kuwa hakuona kosa lolote ndani yake, apigwe mijeredi, adhabu kali sana isiyokuwa na huruma ambayo ingeweza kutolewa kwa mwanadamu. Lakini yeye aliyejisalimisha na kukubali kudharauliwa na kuteswa msalabani hapa katika baraza la Mungu, alipaswa kupokea malipo kamili na kukalia kiti, akikubaliwa na wakazi wote wa mbinguni kama mfalme wa watakatifu. Alikuwa ametekeleza kazi ya wokovu na alionyesha mbele ya sayari zote ambazo hazikuanguka dhambini na familia ya mbinguni kuwa kazi aliyoianza mwenyewe aliweza kuikamilisha. Wakazi wote wa mbinguni na sayari iliyoanguka dhambini, watakatifu na wenye dhambi, walipaswa kumtambua yeye aliyesulubiwa kuwa ni jaji wa wote walio hai. Kila taji inayotolewa kwa watakatifu wake yeye aliye juu itawekwa juu ya mikono ya Kristo, ile mikono ambayo makuhani na wazee waliihukumu ipigiliwe misumari msalabani. Alama za majeraha yale zitang'aa kama taa kwenye mikono yake. Ni Kristo anayewapa watu neema ya toba. Kafara yake ilikubaliwa na Baba kwa niaba ya kila roho iliyosaidia kuunda familia ya Mungu. Mikono yake iliyochubuliwa na iliyojeruhiwa pekee inaweza kuwapa faraja ya maisha, uzima wa milele. Wakati muhimu utakuwa siku ya uamuzi wa mwisho. Je, si jambo lenye umuhimu mkubwa kwetu sisi, mtu mmoja mmoja, kuwa kazi zetu ziwe sahihi? Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, Yesu anawezaje kuwa wakili na jaji wangu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, somo la leo linakusudia kutufundisha habari za jaji wa wote walio hai. Na jaji huyu si mwingine bali ni Yesu Kristo. Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu awe nawe daima. Usikose kufuatilia masomo haya kila siku, na kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza somo hili, usisahau kusubscribe.